Uhali gani mtazamaji wa TJON TV, mbele yako tunaye mgeni kabisa ameweza kutembelea hapa, anaitwa Enoch. Kama unavyomuona ni kijana kabisa na nadhani naye kwenye mahusiano. Leo katika kipindi cha Mtukati tunaenda kuzungumzia mahusiano. Je, ni namna kwa nini vijana wamekuwa hasasa kwenye mahusiano na hawadumu? Ataenda kutuambia mengi. Basi usikose kusubscribe channel yetu. Tuko live kabisa mbashara kutokea makao makuu ya TJTV ambako tuko hapa sasa. Kwa ubarikiwe. Karibu sana, jitambulishe kwa asiye kufahamu.
Jina naitwa Enoch Simon Stefano. Mimi
Karibu karibu sana bwana Enoch. Umeweza kumsikia mgeni wetu anaitwa Enoch Stefano, unaona kabisa ni handsome kabisa na najua ana mahusiano.
shukrani sana.
Kwanza wewe una mpenzi?
Of course mimi ninaye.
Basi tutaanzia hapo hapo. Vipi, kwa nini vijana wamekuwa na mahusiano na mahusiano yamekuwa hayadumu? Kwa nini? Sababu ni nini hasa? Je, ni wale ambao wamekuwa wamewapata wenyewe wanakuwa na changamoto zao au ni nini? Tuanzie hapo kwanza. Kwa hiyo
Nadhani tatizo la vijana wenzangu kushindwa kuishi kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kwanza mimi nadhani ni utandawazi. Utandawazi, haya mambo ambayo yamekuwa yanabadilika kila siku kwenye mitandao, lakini pia kuna muda mtu nakuta labda alimfuata mwanamke kaenda kamueleza kwamba anampenda, lakini kumbe zile zilikuwa ni tamaa, alikuwa hamaanishi kweli kwamba anampenda. Lakini pia unakuja kukuta yule mwanamke anakuwa kweli amempenda kwa dhati, lakini kumbe mwanaume alikuwa anamdanganya, alikuwa si kweli. Kwa hiyo ina maana baada ya muda mwanaume ataanza kumchoka mwanamke kwa sababu alimfuata kwa kumtamani.
shika hiyo, nenda na hiyo. Alimfuata kwa kumtamaa, tuendelee.
Kwa hiyo ina maana kama alimfuata kwa kumtamani, pale kuna upendo ule wa mwanzo ambao ulikuwa unaongozwa kwa ile tamaa unaanza kupungua. Hapo sasa ndio kuna baadhi ya vitu vitaanza kujifichua kwa upande wa mwanaume, ataanza kumnyanyasa, yaani hatuweza kumbembeleza na kumuhendo kama mwanzo alivyokuwa anampenda.
Umesema utandawazi. Utandawazi unamaanisha kwamba mitandao, kwamba alafu kuna wengine wanakutana kwenye mitandao ya kijamii, labda najua mimi najua hiyo ipo. Utakuta mtu hajakutana naye hata siku moja, lakini kama kwenye Facebook anaweza kuchati naye na chati naye, mwisho wa siku anakuwa na mahusiano. Hii nayo ikoje hasa kwa vijana wa sasa hivi ambao kizazi cha Gen Z, watoto wa 2000, sisi watu wa 70 na 80, sisi kwa tuko kabisa. Tuendelee. Hii mitandao nayo unakuta mtu anakutana naye siku moja kabisa kwenye Facebook au WhatsApp, TikTok nini, mwisho wa siku anaanzisha mahusiano. Hii nayo huoni kama ni tatizo? Maana utakuta mtu anapata siku moja tu na leo unaanza wanaita siku date, sijui nisemeje hapo. Na lakini zamani mimi nakumbuka umri wangu sio mkubwa sana, mimi mtu wa 70 na 76 ni umri umeenda. Na wakati ule kwanza ilikuwa kupata mwanamke ilikuwa ni yani mpaka inachukua muda kwanza mpaka mjuane. Yaani inaweza hata miaka 3 mzee bado hamjuani, lakini siku hizi imekuwa rahisi sana. Wewe unaona kama tatizo kwamba inakuwa ni tatizo gani vijana wamekuwa ni wamejirahisisha sana kulingana na utandawazi, au ndio hivyo unachomaanisha?
Cha kwanza naweza kusema kwamba vijana wa sasa, cha kwanza hawawasikilizi watu wazima. Hawasikilizi watu wazima kwa sababu kijana anapofuatwa kwenda kuelezwa na mzee ambaye umri tayari umeshaenda. Sasa atakapoenda kumuonya kuhusiana na mambo ya wanawake kwamba bwana kijana, nenda taratibu, ni hivi na hivi, wanawake wapo hivi. Sasa kijana atakuja kumuona yule mzee kama vile kachelewa. Ina maana mambo mazuri zaidi yule mzee hayajui, kwa hiyo hana cha kumshauri.
Yes.
Ina maana moja kwa moja kijana anafuata vile ambavyo akili yake inamuongoza, ambako ndo mwisho wa siku mtu hamjui, wamekutana mitandaoni, wanaanza kuishi.
Kabisa.
Mwanaume yule anamwamini mwanamke ambaye amekutana mitandaoni kwa 100% bila kumjua kwamba huyu mwanamke amelelewa katika malezi gani, amekulia katika makuzi gani, amelelewa katika misingi ipi, je, ya kimaadili au aliachiwa akaenda kuishi maisha ambayo yeye aliyataka. Sasa hapo ndio tunakuja kuanza kuona kwamba kuna baadhi ya wanaume wenzangu ambao wanasema kwamba wanawake wabaya. Sasa hao hao ambao wamekutana nao mitandaoni, baada ya kuja kuanza kuwageuka na kuanza kuwafanyia mambo ya ajabu, kwa sababu mtu haumjui. Leo labda umeshamwamini, umempa namba za siri za benki, namba za siri za laini yako, kila kitu anakielewa kuhusu wewe, alafu bila kutambua kwamba nyumbani kwako haupajui, anakuambia tu wazazi wangu labda wapo Mwanza, wapo Mbeya, wapo Arusha. Umeona? Sasa unamuamini, kumbe na yule alikuwa na mtu wake Na pale ambapo mlikutana alikwambia bwana, mimi niko single, kwa hiyo naomba tuishi wote, na kweli namwamini. Sasa mwisho wa siku umeshamwaminisha kila kitu na anajua maisha yako, kila engo za maisha yako anazijua. Unatoka kazini, unafika nyumbani, amebeba kila kitu, chumba cheupe, pesa zote hazipo na akaunti zote ametoa pesa.
Kwa madhara ni kwamba hii ni sababu ya kumchukua mtu humjui wala yeye hakujui, mkutana kwenye mtandao. Hiyo ni madhara ya kwanza. Twende sasa kwa vijana sasa, twende kwenye mada husika kabisa. Je, ni halali watu wenye mahusiano kushare simu? Mfano wewe kwako achukue simu au mimi mke wangu achukue simu, hili jambo ni halali? Kama wewe tuchukue shemeji anashika simu yako na akagua, yani ile kufika na unajua kuna mwingine akifika nyumbani simu yani usipate kugusa, yani hata kuoga akipiga povu moja simu ipo juu ya nini, juu ya shelf ya bafu pale. Hii ikoje sasa kwa vijana, yani ni halali kukagua simu ya mkeo au ya mpenzi ya mume wako?
Kwa upande wangu mimi ni sawa, kwa sababu kama mtu umeamua kuishi na mwanamke kwa 100%, unamaanisha kwamba utakuwa muwazi kwa kila kitu, hautamficha chochote. Ina maana kama utakuta labda simu yako ina password kwenye meseji, kwenye miss call, sijui kwenye phone book, kwenye kila kitu umetia password, alafu na zile password ni tofauti tofauti.
Kwenye phone book, kwenye picha, sikujihami sasa.
Huko sio kujihami. Huko cha kwanza unakuwa wewe ni mtu ambaye umeshindwa kuishi katika njia zilizonyooka. Yaani wewe,
Nenda na hiyo kijana anaona amenyoka sana, tuendelee.
yani wewe unaonekana bado kuna vitu ambavyo vinakuchanganya. Tena sio vitu, ina maana kuna wanawake ambao bado wanakuchanganya, ambaye ni wazuri kuliko huyu ambaye umekaa naye ndani. Sasa swali moja, kama kuna wanawake ambao wanakuchanganya au kama una makando kando yako nje, kulikuwa kuna sababu gani ya kuweza kumchukua huyu na kumweka ndani ikiwa bado haujamaliza makando kando yako?
Ya kuoa.
Ina maana mimi kwa upande wangu ni sawa, anaweza akashika. Na tena kuna muda mimi simu yangu inakaa mezani muda wote, na ikiita na kwa mimi huwa namwambia bwana pokea, kama labda niko naoga au kama labda nakula au kama nafanya, namwambia bwana, kama simu ipo karibu yako pokea simu.
Dondosha comment hapo jamaa. Enoch Simon amesema yeye Luksa, yeye na rafiki yake no mpenzi wake wanashare simu kabisa, hana wasiwasi. Kumbe tatizo ni sisi vijana, ni nyie vijana hasa, mimi simo. Nyie vijana mmekuwa na mambo mengi, yani maliza kabisa mambo yako yote alafu ndio wewe. Kwa hiyo sisi tunataka kuwashauri vijana kwamba wamalize mambo yao kwanza ndio waoe, wakae na watoto wa watu, au unalisemaje?
Kwa undani zaidi, cha kwanza, unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakitengeneza mwanzoni kwa kuamini kwamba labda wewe ndio unamkomoa mwanamke, kwa sababu mwanamke anapopenda moja kwa moja huwa anapenda, anaingia mzima. Yaani kwamba nikisema mzima, anakupenda kwa moyo wote.
Wanaume je, hawawezi hiyo?
Hiyo sasa tukizungumzia kwa kizazi cha sasa, maisha yamekuwa ni kama kubeti kwenye mahusiano. Ukitupia pale unaweza ukala mkeka au pesa uliyotupia ikaenda na maji.
Umesikia maisha ya vijana, mapenzi ni vijana sema ni kube. Na sasa hii ya utakuta kijana anatafuta simu kwenye unafuu nao ikoje? Vijana wanapenda sana mishangazi, hii ikoje?
Hao wanaopenda mishangazi, mimi nadhani ni ufinyu wa akili.
Sasa wanataka kitonga mzee kuteleza. Unakuta yeye asubuhi yeye ni WhatsApp nini, hana kazi, hana maisha mazuri, yeye jimama. Ndio mwanzo sasa kesho na mama amekuchoka na kutimua na nguo zako na kabegibegi kako nini, kuja na lambo nini. Hii nayo unasemaje vijana ambao hawataka kujishughulisha na hasa wanapenda kulelewa?
Kwa hii kama labda ningepata nafasi fulani hivi, labda kuwa kiongozi fulani labda kiserikali, ningependa iundwe katiba ambayo inawahusu hawa vijana wa namna hii, kwamba bwana, ikitokea kijana analelewa na mshangazi, basi wale wote wanatakiwa kwenda kufungwa miaka kadhaa, watoke katika jamii.
Mtazamaji wa Digital TV, kipindi ni Mtukati. Leo ni mahusiano, tulikuwa tumezungumza na kijana mwenzenu anaitwa Enoch Simon. Tumeweza kuzungumza mengi Umeweza kuyasikia leo mengi, na hasa kabisa lengo na mada yetu mahusiano. Je, ni halali wewe kushika simu ya mpenzi wako au wewe kushika simu ya mkeo kwa wale wenye wake? Na hali kwa wenye vijana, ni halali kushika simu ya mpenzi wako au kushika simu yako? Umeweza kumsikia Enoch Simon ameweza kuzungumza mengi. Amesema tatizo ni kwamba vijana wamekuwa hawajamaliza mambo yao makando kando, yaani bado umetaka kuoa afu bado na mambo mengine nje. Amewashauri kwamba kama mwako na mtoto wa mtu hakikisha umemaliza kila kitu ndio uweze kumchukua mtoto wa mtu. Kwa kumalizia, wito wako nini sasa kwa vijana?
Mimi vijana wajitume, wajitume vijana waache uvivu, kwa sababu mimi kitu ambacho nakiamini katika maisha, ukijituma jitihada haziwezi kukutupa. Kwa kijana ambaye anapambana, kwa kijana ambaye ana moyo wa uvumilivu kuhusiana na mafanikio, anaweza kufika. Yani jitihada zake na moyo wake wa uvumilivu haviwezi kumtupa, atafanikiwa tu. Lakini kwenye swala la kwenda kuchukua mshangazi ili uwahi mafanikio, sijui upate nyumba upate gari na
Upate kagari ya ST nini, na hali ya nini mzee, sisi tuna magari ya zamani machesa hayo, naona sisi tumepitwa na wakati.
Sasa uenda kuta yaani labda mshangazi ambao unaenda kukutana naye labda ni mtu wa 80 wa 70. Wewe kijana umezaliwa 2099, yule ni zaidi ya yani, tena yule sio mama, yule ni bibi. Ina maana ni mama wa mama yako unaenda kukutana naye.
Kabisa. Tunamaliza namna hiyo. Kipindi ilikuwa ni mahusiano na tumeweza kuzungumza mengi na Enoch. Basi mwanzo mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi kingine. Karibuni sana. Nani nikuibia siri sasa. Huyu jamaa Enoch muda si mrefu atakuwa host wa kipindi hiki. Kipindi cha mahusiano ni cha kwake. Bila kusahau tena huyu ni host wa TJTV, pia ni host wa michezo Paparazzi Live, atahost kipindi cha hiki cha mahusiano. Basi mimi nafikiri utakutana naye mara nyingi tu muda mrefu. Nacho kushauri subscribe, kushare linki na kwa wale ambao hawawezi kupata habari zetu. Basi sisi kwa pamoja, Bwana nakushukuru sana. Karibu tena siku nyingine.
Shukrani sana kaka, nashukuru sana,
Hapa ni kwetu na wewe usichoke, karibu sana.
shukrani sana.
Mtazamaji, tunakuoga na Enoki, kwa heri siku nyingine tena. Bye bye.